Ebana, Kajala Masanja amjibu Harmonize kutokana na zile mada pambe ambazo Harmonize alizianzisha kupitia kwenye Instagram page yake Insta story, huku akimplease Kajala aweze kurudi tena katika maisha yake, akimwomba msamaha hadi Paula kwa maana kwamba alimkosea katika umri wake. Si vema kama yeye baba wa mtoto wa kike anajua ni kwa namna gani ambapo alimkosea Paula, kwa anahitaji familia yake iweze kurudi tena. Hiko ndo kitu ambacho anakihitaji kwa sasa hivi na sio story nyingine zozote zile, mpaka akakiri kuumwa kabisa. Ni mtu ambaye anaumwa kutokana na maumivu makubwa anayoyapitia, lakini pia alituthibitishia kwamba ameshaachana na Brianna kwa sababu zake mbili, ikiwemo na kwamba alimweka wazi Brianna kwamba yeye ni mtu ambaye aliachana na mtu ambaye bado anampenda, kwa lolote lile linaweza likatokea, naye pia litakuwa ni jambo la furaha kwake kurudi nyumbani, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanasubiri kusikia jibu ama neno kutoka kwa Kajala, japokuwa nilikusogezea story kutoka Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamshamu. Alituambia alimwendea hewani Kajala na akamwambia Juma, mimi abadan sito mkubali ama sitorudi ama sitomuelewa tena Harmonize kwa sababu nitamkosea mtoto wangu. Lakini pia alitufanya kitendo kibaya sana kutulaza Central kwa muda wa wiki moja, mpaka hata hivi kweli mtu una mapenzi na mtu, hata kama imetokea la kutokea kweli unaweza kumlaza Central, sio mahali pazuri kabisa. Kwa hiyo alisikiri kabisa kwamba hatoweza kurudi, hatoweza kukubali, na watu wengi sana walimwambia Kajala, kweli ukikubali wewe, lakini bado Harmonize aliendelea kumwomba msamaha kupitia kwenye Instagram page yake na mambo mengine kama hayo. Kwa moja kwa moja Kajala ameweza kumjibu Harmonize, japokuwa ni ngumu sana kuelewa kwa haraka kama ni kweli amemjibu. Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilipita kwenye Insta story nikaona ameweka pale, lakini nikajiuliza kwamba hivi hii ana maana gani? Kwa sababu most of the time Kajala amekuwa ni mtu wa kuweka mabango sana. Kuna maneno memes nyingi huwa anaziweka. Yes, maneno maneno tu mara nyingi sana huwa anapenda kuweka. Kwa mimi nikapita, lakini mara pili nikarudi. Nikaona mbona kama huu ni ujumbe unamlenga mtu. Kwa bahati mbaya mara ya tatu nimerudi sikuiona, ameshaifuta, lakini mimi niliwahi kuiscreenshot. Kwa hiyo Kajala aliandika ama aliposti bango lililoandikwa "Be careful, manipulation can feel like love." Yani ngoja nirudie kuisoma, "Be careful, manipulation can feel like love." Yani anakuambia kwamba kuwa muangalifu, kudanganywa kunaweza kuhisi kama upendo. Yani manipulation is just like ni kulaghaiwa. Yani mtu anakulaghai kwa manufaa yake binafsi. Yani anakurubuni tu ili mradi ufate matakwa yake. Yani kama ana act hivi kwamba ameshabadilika ama ni vipi, then end of the day umkubali, yani ni gia fulani hivi ya kumkubalia, ili mradi tu ukubali ili yake yeye yaendelee, kwa sababu wengi sana wanasema Harmonize anamhitaji Kajala kwa sababu Kajala kwake alikuwa ndiye anamfanya trendi, ndio ilikuwa kiki yake. Kwa hiyo yeye tayari Kajala ameshausoma mchezo kabisa, kwamba anaona kabisa huyu ni mtu ananilaghai mimi, yani ananilaghai tu, ananihitaji mimi niweze kwenda kule. Kwa hiyo nisipokuwa makini hapa naweza nikahisi kama ni upendo kweli, kumbe sio upendo, ni kwa ajili tu ya manufaa yake. Kwa anakuambia manipulation sometimes can feel like love, unaweza ukahisi kama ni upendo, kumbe mtu anakulaghai tu. Na kuna njia nyingi sana za kulaghai. Kama Harmonize anakuambia kabisa anaumwa, kwa mtu ukifikiria kweli mtu anaumwa kwa ajili yangu kweli, na anakuambia amebadilika, kwamba ni hata alivyokuwa na Brianna sio kwamba ali move on, unaona. Watu wengi walifikiria kwamba ame move on au afadhali bora, lakini anakuambia hakuwa kabisa ame move on, kwa bado anamhitaji mke wake Kajala. Kwa hapa Kajala anatuambia kwamba kuwa mwangalifu, sababu muda mwingine unaweza ukadanganywa afu unahisi kama ni kweli vile, yani ukafikiria kama ni upendo, kumbe mtu anakulaghai tu ama anakurubuni ili mradi jambo lake liweze kufanya nini. Kwa ni kama ku manipulate, ni kama mtu yani ni kama unamtengenezea mtu akuonee huruma hivi, kwa unatengeneza viswagaswaga fulani hivi, unaweza ukaact hata kuumwa kabisa kabisa, ili mradi tu mtu aweze kukuonea huruma, akukubalie, yani ukubali, akubali kurudi na mambo mengine kama hayo, kumbe sio upendo kabisa. Kwa hiyo yeye Kajala amehisi Harmonize anamchezea mchezo fulani hivi, kama vile Harmonize alivyodai sasa hivi ni mwema bana. Kwa hiyo Kajala yeye anaona kama ni Ni anahitaji tu, yani ni yake huenda ni kumtumia tu Kajala. Kwa hiyo si kwamba ni kweli na mambo mengine kama hayo. Kwa Kajala hapo amemjibu Harmonize kwamba kwa hiyo kuna muda unaweza ukahisi kama ni upendo lakini ni kama kulaghai fulani hivi. Jamani, mambo ni mengi kweli kweli. Watu wengi sana walikuwa wanafikiria labda huenda Kajala anaweza akarudi, lakini Kajala unajua anampenda sana mtoto wake. Yaani anampenda sana mtoto wake. Kwa anaamini kabisa. Unajua ni afadhali hata ungekorofishana na mimi. Yes, ungekorofishana na mimi kwa sababu zetu nyingine kabisa, lakini mtoto alihusishwa na mtoto ambaye ni Paula ndio sababu kubwa sana ya Harmonize kuweza kuachana na Kajala. Kwa hiyo kwa kawaida tu inakuwa ni ngumu sana Kajala kuweza kurudi kwa sababu atakuwa amemkosea mtoto, ndo pale kwambia wewe sio mamangu wewe. Yaani hata siku moja usinisisikie ukiniita mwanao. Kwa mtoto anaweza akakukataa kwa kitu ambacho unakifanya. Afu ukizingatia Kajala Paula sasa hivi ipo kwenye mahusiano na Rayvanny. Rayvanny mara nyingi sana huwa anasema ni mtu ambaye ana uadui na Harmonize. Kwa hiyo yani hai make sense kabisa. Kwa hiyo hata kama Kajala bado anampenda Harmonize, yani kuna baadhi ya vitu ni yani tayari vimeshaweka mkanganyiko kabisa kwamba hawawezi kurudiana hata kama kweli anampenda, kutokana na yale yote ambayo yametokea, lakini kutokana na mazingira waliopo sasa hivi. Zamani walikuwa Konde Gang, lakini sasa hivi wako Usafini na wamekaribishwa kwa mikono miwili. Leo hii waweze kutoka eti kisa tu mtu ananihitaji. Kwa hiyo ndio hivyo, hata Baba Levo alimshauri Kajala akamwambia usikubali. Kwa Kajala bado anaendelea kusisitiza na kusema kwamba yes, yani ameshagundua mchezo kwamba yani huyo ni mtu ambaye anahitaji tu kumlaghai. Yes, si kwamba yuko serious, huenda ni kwa ajili anahitaji kumtumia tu Kajala, sio kwamba serious. Kwa usipokuwa makini unaweza ukahisi kama ni upendo, huyu mtu anaonyesha upendo kweli kabisa kwa maneno haya ambayo ameandika, kwa sababu ni maneno mazito ambayo ameandika, na ni kweli hata Brianna alithibitisha kwamba ameachana na Harmonize. Wewe ukijaribu kumfikiria Harmonize na vile vitu ambavyo alikuwa akiviandika, unaweza ukaona kama ni kweli hivi. Kwa mtu ambaye una moyo mwepesi bila kufikiria kwa undani zaidi unaweza ukahisi kweli, lakini yeye Machale amemcheza na kusema kwamba unaweza kuhisi kama upendo lakini ni kudanganywa, mtu anakuwa anakulaghai tu basi. Kwa hiyo huenda huo ni ujumbe kwenda kwa Harmonize kama mimi ambavyo nimeufikiria, ama ni kitu kingine tofauti, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake ama na uelewa wake juu ya jambo. Ila kwa hivyo ilivyoandikwa ni moja kwa moja ameweza kumjibu Harmonize, basi japokuwa sio kwa ile njia ya wanasema nini direct way, kwa maana kwamba moja kwa moja mtu unaweza ukahisi ni direct kabisa, proportional to Harmonize, yani bila kupepesa macho, lakini mpaka utumie ubongo kufikiria kwamba ni kitu gani ambacho amekiandika na kwa maana gani. Kwa hiyo ndo hivyo. Wengi wamekuja wamecomment hapa na mambo mengine kama hayo. Wanasema kwa hiyo kawekwa kwao bango yeye na Hamo bado ana manipulate Makonde. Makonde atadhani anapendwa. Sijui amecomment kitu gani hapa. Mwingine amwambia safi sana Kajala. Kwa hiyo wengi pia wamefeel proud kwa Kajala kuonekana kuwa na msimamo. Kwa kweli, huenda Kajala naye anapitia kipindi kigumu kweli kweli. Huenda haya mambo tayari alishayasahau, na sio huenda, ni kweli, ni kipindi kirefu kimepita. Kwa mtu kuja kukumbusha tena ni kama umetonesha kidonda, kwa sababu hapakuwa salama kabisa, hawakuachana vizuri, mambo mengi sana ya kuumiza yalikuwepo, watu mpaka kupelekana polisi. Kwa hiyo si jambo la kawaida kwa upande wake, ni jambo ambalo lilimuumiza. Alafu anavyomuona hivi Harmonize, na ndio maana anasema kabisa ndamtumia mwanasheria wake. Sijauliza bado kama ile bango lipo ama alipo, lakini mtu kama ukilipia ni kwamba linakaa pale kwa mwezi mzima. Sasa hatujajua Harmonize amelipia kwa muda gani. Zamaradi alituambia amelipia mwezi milioni 6 per month. Hatujajua kwake Harmonize amelipia kiasi gani na linakaa kwa muda gani, japo Kajala according to Juma Lokole alituambia kwamba hili swala nalipeleka kwa mwanasheria wake lile bango liweze kushushwa. Anyway, achilia comment yako niambie hapo, nawe unafikiri ili jibu la Kajala ni kwenda kwa Harmonize na umefurahishwa na msimamo wake wa kuhisi kwamba huo wote ni ulaghai, huo wote ni kudanganywa ama ni kurubuniwa tu, hakuna upendo wowote, ila usipokuwa mwangalifu unaweza ukahisi ama kudhani kama ni upendo, kumbe hamna lolote. Drop comment yako uniambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe. Mary Joseph, have a nice